Mkutano umeanza vizuri na tangu tarehe 16 maandalizi yamekwenda vizuri. Mkutano wa makatibu wakuu pamoja na maafisa waandamizi umeendelea na unaendelea sasa. Kwa kweli wageni wamefika, mkutano umekwenda vizuri na tunatarajia vile vile tutawapokea mawaziri kutoka nchi 15 wakichanganyika na Tanzania ni mawaziri wa nchi 16 wa SADC ambao watakuwepo katika mkutano huu. Na kwa kweli tunatumaini kwamba masuala yote yanahusisha maandalizi ya mkutano huu yako sawa kabisa, na tuna uhakika kwamba wajumbe watafurahia na maamuzi mazuri yatafanyika kutoka katika mkutano huu. Kwa hiyo nakaribisha sana wote ambapo wanahudhuria mkutano huu kushiriki na kuona maendeleo katika sekta kanda yetu ya SADC. Mwaka huu ni wenyeji ni mwenyekiti wa SADC kwa sababu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ndio mwenyekiti wa SADC mwaka huu. Kwa hiyo tunaandaa mikutano hii katika sekta mbalimbali. Na ni kweli kwamba wanakuja mawaziri tofauti tofauti wengi, kwa sababu sekta zingine katika nchi nyingine zinaweza kuwa na mawaziri wengi. Sisi hapa kwetu tunao mawaziri wawili, waziri katika sekta ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, lakini pia waziri kutoka katika sekta ya habari. Na yote haya yataunganishwa na kujadiliwa katika mkutano wa sekta hii, ambapo tutaamua, lakini vile vile tutapanga mikakati ya namna ambayo sekta hizi mbalimbali za tehama, sekta za hali ya hewa, sekta za uchukuzi na habari zitasonga mbele katika SADC. Na kwa taarifa tu, kwa mfano moja hapo ni televisheni ya SADC ambayo anasema jicho la SADC, ambapo program mbalimbali na maudhui mbalimbali yatarushwa katika televisheni hii. Na Tanzania sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda mbele katika miundombinu, katika masuala ya hali ya hewa, katika habari, na kweli watu wengi watapenda kuja kujifunza kutoka kwetu. Na mkutano huu unatoa fursa ya kuona namna ambavyo Tanzania tumejipanga katika kusonga mbele katika maendeleo yetu. Kwa kweli mkutano huu umeandaliwa kwa viwango vikubwa sana. Kama ambavyo mkutano ule wa wakuu wa nchi na serikali ulivyokuwa, hatupunguzi viwango, tunaongeza viwango. Na hii ndio tabia ya Tanzania kwamba tunasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo mkutano huu kwa kweli umeandaliwa kwa viwango vikubwa sana. Wageni wamepokelewa vizuri, ukumbi wetu ni mzuri, mada zimeandaliwa vizuri na kila kitu kimekuwa katika kiwango cha juu sana. Wamekuja hapa wageni wameshuhudia, na kwa kweli kila mmoja anasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa wengine kuandaa namna ambavyo nchi nyingine kuandaa kama ambavyo tumeandaa sisi, kwa sababu viwango vyetu kwa kweli vya hali ya juu. Hatupunguzi viwango, kila wakati tunaongeza viwango. Hapa wanakuja kujifunza maendeleo katika masuala ya mawasiliano. Wanakuja kujifunza namna ambavyo tumeweza kuweka miundombinu, masafa yetu ya 4G. Sisi hapa tunafaidi internet ya nzuri kabisa. Wananchi wetu wanawasiliana, lakini vile vile namna ambavyo wananchi walio wengi, asilimia kubwa ya wananchi wetu wanaweza kuwasiliana katika nchi yetu katika mawasiliano. Kwa hiyo Tanzania imesonga mbele sana, na nchi za SADC tunazikaribisha waje kwenye mkutano, lakini vile vile wachukue nafasi kujifunza mambo mbalimbali na namna ambavyo tumepiga hatua sisi katika masuala ya mawasiliano, mkongo wa taifa, mifumo mbalimbali ambayo tunayo, tuna huduma za kielektroniki ziko hapa nchini. Kwa hiyo kwa kweli sasa hivi tunaenda katika utalii wa mawasiliano. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni credit kubwa ambayo tunadhani kwamba wenzetu wanakuja kujifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo ili uweze kuwa na afya nzuri lazima uweze kuwa vivyo na miundombinu muafaka kwa ajili ya kusaidia afya hiyo. Ili uweze kuwa na elimu bora lazima uweze kuwa na miundombinu ya kuweza kusaidia elimu bora. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo ambalo ni muhimu sana, ni kipaumbele cha pili vile vile katika masuala ya mpangilio wa mpango mkakati wa SADC. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na vile vile ratiba imepangwa vizuri. Sekta zingine zinakuja, lakini hii ni mojawapo ya jambo ambalo tumeona kwamba ni jambo la msingi kuanza nalo kwa sababu ya umuhimu wake katika kusaidia sekta mbalimbali ambazo nazo ni muhimu katika uchumi wetu. Kwa hiyo mikutano itafanyika mingi sana hapa nchini. Ni waombe watu wa Tanzania wote kufurahia na vile vile kuhakikisha kwamba wanawakarimu wageni wetu ambao wanakuja katika mikutano hii ili tuweze kuandika historia bora na nzuri sana katika maandalizi ya mikutano ya SADC.